Naam, mtazamaji, bila shaka hujambo popote pale ulipo, na tunakutangazia moja kwa moja kutokea kanisa la Efatha hapa Dodoma. Na kama ilivyo ada, kanisa la Efatha upo utaratibu wa kila mmoja wetu inapofika mwezi wa tano kuweza kushiriki ibada ya kufunga na kuomba. Zipo faida nyingi ambazo tutakwenda kuzitazama kupitia kipindi hiki, na hii ni fursa ya kipekee kwako wewe, huenda ni mwanaefata, lakini pia hata kama si mwanaefata, ni fursa ya kipekee kwako kuweza kujifunza pamoja nasi, kuweza kushiriki pia ibada hizi za kufunga na kuomba. Mimi naitwa Amos Mwakitalu na leo nipo naye Betson Kikoti. Tutakwenda kuzungumza mengi zaidi katika msimu huu wa kufunga na kuomba. Ni kipindi cha siku 31 na leo tutatazama ni kwa jinsi gani ongezeko la imani unapoamua kufunga litakuwa na hatua gani zaidi katika msimu huu wa kufunga na kuomba. Ongezeko la kiimani ni moja ya faida ambayo leo tutakwenda kuitazama. Hongera kwa mfungo.
Nashukuru
Mwaka huu umekuwa ni mwaka mwingine wa baraka sana, ambapo tunaona mfungo umeshaanza na maombi yanaendelea vizuri kwa kiasi kikubwa.
sana. Ndio.
Naam. Moja ya kitabu ambacho mchungaji nilikuwa najaribu kupitia kama kuweza kutathmini faida hii ya kufunga na kuomba ni kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21. Tunapozungumzia kuongezeka kiimani tunapofunga, inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini nikirudi juu kidogo pale mstari wa 20 inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana. Tunapotathmini mwezi huu wa kufunga katika kuongeza viwango vya imani zetu. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Labda niende moja kwa moja kwamba katika suala la kuongezeka kwa imani katika kuomba na kufunga, kwa sababu imani ni kipawa kutoka kwa Mungu, na kama ni kipawa kutoka kwa Mungu, huyu mwanadamu anatakiwa awe na uhusiano wa karibu na Mungu.
Ndio.
Uhusiano wake na Mungu ulio wa karibu, ndipo anaweza akapata hata hiyo imani ya kuhamisha milima. Kama hana uhusiano na Mungu wa karibu, ni ngumu kuipata hiyo, kwa sababu hawezi kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba, anasema kuongezeka kwa imani, kwamba mahusiano ya mwanadamu anayeomba lazima ajue anaongea nini na Mungu. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu na imani ni ushuhuda. Ili mimi niwe na ili imani iingie ndani, niongezewe imani, lazima niwe na ushuhuda fulani ambao nimeupata. Kwa mfano tuseme kwa mfano mtumishi Daudi, si ndio?
Ndio.
Daudi alimpiga Goliati, alisema kwamba nitampiga Goliati. Lakini kile hakikutokea tu pale, ni baada ya kuona Mungu amemtendea alipokuwa anapiga dubu na simba kule porini. Ule ushuhuda kwamba Mungu alinilinda, aliniwezesha nikapiga wale wanyama dubu na simba. Akasema sasa kwa imani ile ile hata Goliath nitafanya nini? Nitampiga. Sasa ile inatokana na Mungu alimwezesha kumtegemea Mungu. Ndio maana alisema hata Goliath nitampiga. Kwa hiyo inatokana pia na ushuhuda. Nimeona nini? Nani amefanya nini? Je, na mimi naweza kufanya hicho ambacho mwingine alifanya? Kwa hiyo tunapofunga na kuomba, maana yake ni kwamba tunataka tuwe karibu na Mungu wetu. Ili Mungu tunapomkaribia pale, tunapomkaribia ndipo yeye anatuletea kile kipawa chake cha imani. Kwa hiyo naanza kuona tu, kumbe naweza kufanya hivi kwa sababu Mungu ameniletea kipawa cha imani. Ndio.
Naam. Hilo ni kwa namna ambavyo unaweza kuongezeka kiwango chako cha imani, na hii ni siku ya 13 sasa tokea tumeanza.
Ndiyo, ndiyo,
Na nikikumbuka kuna siku katika maagizo yako mchungaji ulitoa rai kwa watu wanaofuatilia ibada hizi umuhimu wa kuweza kufika kwenye maombi.
ndiyo,
Ile kufika tu kwenye maombi, haijalishi umefunga au hujafunga.
ndiyo.
Kipi kilikupelekea kuzungumza neno hili?
Kile kilinipelekea kwa sababu kuna watu wanawaza kwamba kwa sababu sijafunga basi siruhusi kwenda pale. Lakini ile mtu kuja kwenye ibada ile, alafu akaona, akashiriki na akaona yale maombi watu kwa mfano wanapoomba. Kwa mfano mimi nimesema wakati mwingine hata ukifika kwenye ibada unapoabudu, unajua mwingine akifika akaona anaabudu akiwa amezama, mwingine anaangalia pale. Yaani ile kumwangalia mwingine vile anavyoomba, kuna kitu kinajengeka ndani yake kwamba mbona huyu anaweza kuomba hivi. Kwa hiyo na yeye anaanza kujengwa kitu fulani, na mimi naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wale watu hata kama hawajafunga, nikasema mnaweza kuja kwenye ibada kwa sababu kuna kitu fulani kwenye ibada hakuwagi bure. Kuna kitu takipokea cha kiimani kwamba kumbe hawa wanaomba hivi, kumbe na mimi naweza nikaomba. Kwa hiyo inawezekana. Kwa ile imani inajengwa ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukaona na we baada ya, kama ulikuwa labda una mashaka, una ubishi fulani, unashangaa siku inayotokea unakuwa na nguvu, unaomba kwa nguvu, kwa imani, na unaona una uhakika na kile unachokiomba.
Naam.
Ndio.
Mchungaji, nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na mtazamaji wa saa huu, pengine umwambie tu tunapoelekea katika hatua hizi za mfungo katika kipindi hiki cha siku 13 leo, una lipi la kumwambia anayetufuatilia, lakini yule aliyefunga pengine unamwambiaje kuhusu kuendelea kunyenyekea zaidi na kuendelea kuhakikisha kwamba malengo yake ya mfungo huu yanatimia? Una neno gani kwake?
Labda niseme tu kwa mtazamaji kwamba maombi haya ya mfungo ambayo tunaendelea nayo ni mazuri sana. Kwa sababu gani? Kila siku ambayo tunakuja kwenye maombi kuna jambo fulani linaongezeka. Nilisema hata wakati mwingine kwamba maombi ni vita, kwa sababu shetani anatafuta huyu muombaji asifanikiwe kufika kwenye lengo. Kwa hiyo na yeye anatumia mawazo yetu, anaharibu mawazo yetu, anatumia changamoto tunazozipata. Nikasema tunapokuwa kwenye maombi, ukifika kwenye maombi, ile nguvu unapoiona ya wengine wanapoomba, zile changamoto kwenye akili zako zinaondoka. Mungu anapanda kitu kingine cha nguvu. Kwa hiyo kuna changamoto, kwa sababu Ibilisi anatafuta hiyo akili ulionayo au huo moyo ulionao autumie, lakini Mungu pia anataka autumie huo moyo. Sasa njoo kwenye maombi. Unapofika kwenye maombi, kuna siri ya neno utalipokea wakati wa maombi. Sasa wakati unapopokea neno lile ambalo ulikuwa hujafahamu, linakufungulia njia ili uendelee kuwa na nguvu ya kuomba mpaka kufika mwisho wa mfungo huu wa mwezi wa 5. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba wakati wote unapoona mfungo wa maombi au ibada kwenye kwenda kwenye ibada kanisani pamoja na wengine, jitahidi kufika, kwa sababu kuna jambo utalipokea lililo muhimu sana kwa maisha yako.
Mtazamaji, mimi naitwa Amos Mwakitara. Kwa kumalizia kipindi hiki, pengine unaweza kumkaribisha mtu akitaka kuja kushiriki ibada hizi, anafika maeneo gani, na pengine kama kuna mawasiliano yoyote pia unaweza kumwambia mtazamaji aweze kutufuatilia.
Ni kukaribishe tu mtazamaji kwa ajili ya kipindi hiki cha ibada nzuri za maombi ya kufunga kwa mwezi wa 5. Hapa tuko Kisasa, kanisa la Efatha Kisasa. Ukiuliza Kisasa, kanisa la Efatha, utatupata hapa. Lakini pia mkoa mzima wa Dodoma, makanisa yote ya Efatha, ukisikia Efatha wako kwenye maombi kila jioni. Na ili upate namba yangu ya simu kwa mawasiliano, unaweza ukapata ni namba ni 0755 87 17 18. Narudia 0755 87 17 18. Naitwa Mtume Betson Kikoti. Amina.
Naam, mtazamaji, usikose kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia YouTube unaandika Efatha Church, lakini pia Instagram hali kadhalika na YouTube utaandika Efatha Church. Kwa mara nyingine tena, ungana nasi katika vipindi hivi katika msimu huu wa kufunga na kuomba. Mimi naitwa Amos Mwakitalo, baki nasi.